Kesha kwa ajili ya kusherehekea fumbo kubwa, fumbo la imani la yaani mama yetu Bikira Maria kupalizwa mbinguni mwili na roho. Ni kati ya mikesha mikubwa katika kanisa ambayo inatukumbusha thamani ya imani yetu, thamani ya utu wetu na kuwa tumeumbwa ili tufike mbinguni. Mama Bikira Maria kiongozi wetu anakuwa mfano wa kwanza kati ya viumbe hai kuwa kupokea tuzo hilo kubwa na la pekee. Sisi tunahimizwa kushika imani hiyo, kusadiki fumbo hili na kuliishi katika maisha yetu ya kila siku. Wapo katika furaha hizi kubwa ya kusherehekea haya matukufu ya Mungu, tumekuja na nia zetu nyingi ziko hapa, zile ambazo zimeandikwa na zile ambazo hazijaandikwa. Tunaziweka katika altari ya Mwenyezi Mungu tukiomba huruma na msamaha kwa yale ambayo tumekosea, tukiomba ufanisi wake ili tuweze kutenda yaliyo mema siku zote za maisha yetu. Tumkaribishe kila mmoja wetu katika furaha hii kubwa ya mkesha huu wa pekee ili aweze kujitoa yeye na familia na kila kitu alicho nacho kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na niwaalike basi tuombe huruma na msamaha mbele ya Mungu na mbele ya jirani zetu kwa yale ambayo tumemkosea Mungu. Tukiri dhambi zetu. Mungu Mwenyezi,
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Kadiri ya mwili. Na siku ya leo umemvika taji ya utukufu usiopimika. Tujalie kwa maombezi yake ili sisi tuliookolewa kwa fumbo la ukombozi wako tustahili kutukuzwa nawe kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Cha Mambo ya Nyakati. Daudi aliwakusanya Israeli wote huko Yerusalemu ili kulipandisha sanduku la Bwana mpaka mahali pake alipowekewa tayari. Daudi akawakutanisha wana wa Haruni na Walawi. Wana wa Walawi wakalichukua sanduku la Mungu mabegani mwao kwa miti yake, kama vile Musa alivyoamuru, sawasawa na neno la Bwana. Kisha Daudi akamwambia mkuu wa Walawi kwamba awaagize ndugu zao waimbaji pamoja na vyombo vyao vya kupigia ngoma, vinanda na vinubi na matoazi, wavipige na kupaza sauti kwa furaha. Wakaliingiza sanduku la Mungu na kuliweka katikati ya hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake. Wakatoa sadaka za kuteketezwa
Torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alipokuwa akisema, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, "Heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya." Lakini yeye Bwana akalisema, "Afadhali, heri walisikiao neno la Mungu na kulishika." Neno la Bwana.
Bali mistari miwili. Tumezoea mara nyingi kusoma injili ndefu, lakini leo tumesikia mistari miwili mifupi kweli, lakini si mifupi kwa mawazo, si mifupi kwa ujumbe, na wala si mifupi kuwa hakuna chochote kilimomo ndani yake. Tafakari yake ni ndefu, ni nzito na kubwa katika mistari hii. Na hata katika mistari hii wanaongea ni watu wawili tu, mwanamke mmoja ambaye jina lake hakutajwa, na wanazuoni wa teolojia wanaposema kuwa jina lake Manake ni mtu mmoja ambaye ni wewe, ambaye ni wewe ndiye ambaye umeongea maneno haya. Nasema hivi kuwa mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya. Kwisha, habari iliishia hapa. Lakini yeye alisema, Yesu sasa huyu alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Wameongea wawili hao. Katika mkutano huo hatuambiwi hapa kuwa Yesu alisema nini, lakini bila shaka mtakubaliana nami kuwa ujumbe huu mzito ambao anautoa huyu mwanamke huyu ambaye tumesema hana jina, ambaye inawezekana ndio wewe hapo, unaweka jina lako hapo kwa huyu ambaye hana jina, unaweka jina lako. Anaeleza mambo mazito, anaeleza siri kubwa, anaeleza kilichomgusa katika moyo wake, na hivi haoni haja ya kukisema mbele za watu, mbele ya makutano waliofika na kumsikia Yesu. Bila shaka Yesu amefundisha juu ya hekima ya kimungu, fahari ya kimungu na uwepo wake Mungu katika dunia na namna ambavyo watu wataupokea uzima wa milele. Na ndiyo maana anasema hekima hii si hekima ya kibinadamu, na amebarikiwa sana aliyekuzaa wewe, na yamebarikiwa hata matiti uliyoyanyonya wewe, kwa sababu ni ya pekee, ni ya namna ya ajabu. Sifa hizi pamoja na kuwa anapewa Yesu, lakini zilikuwa zinamwendea mama yetu Bikira Maria, ndiye aliyezaa, ndiye aliyenyonyesha mtoto huyu mwema na mpendelevu kweli. Katika hali hiyo tunajiuliza hata sisi kuwa tunaguswa vipi na maneno haya katika injili hii ya leo. Tunaguswa vipi na ujumbe huo wa heri tumbo lililokuzaa na matiti ulionyonya? Katika nyakati tunazoishi sasa, mambo tunashuhudia kinyume kidogo na tofauti na sentensi hizi. Wapo ni kweli ambao kwa hakika wanadiriki kuongea maneno kama haya, wakiwasifia watoto ambao wamelelewa na kukua vizuri katika maisha yao. Lakini wapo watu wanasema hivi kuwa hivi hili toto la nani? Tumefikia hatua hiyo ya kusema hili nalo toto la nani, kwa sababu halipokei maadili, yupo tu muhuni muhuni, anafanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo watu wanakasirika, wanakasirishwa na vitendo vyake vya udokozi, vya wizi, vya uhuni na mambo mbalimbali. Wanasema huyu mtoto wa nani? Lakini wapo pia, tukubali kuwa wapo hata kama hawafikii kwa asilimia zote hizi ambazo huyu mwanamke anasema tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya, lakini wapo watoto wengine wamekuwa faraja, wamekuwa msaada, wamekuwa ni sehemu ya kuleta maisha mazuri au mapya katika familia zao au katika jamii au katika vyama vyao au katika vikundi mbalimbali ambavyo wanaishi. Sisi tunaalikwa na kuhimizwa kweli katika nyakati zetu hizi kuona thamani ya kukazia malezi ya watoto katika familia zetu na katika sehemu ambazo tunaishi na kufanyia kazi, ili tuweze kweli na sisi siku moja kurudia sentensi kama ya mama huyu, tukiona vijana wote na watu wote wanaishi tunu hizo za kiinjili. Leo tumesema ni sherehe ya mama yetu Bikira Maria ambaye amepalizwa mbinguni. Leo ni sherehe kubwa kati ya sherehe kubwa za mama Bikira Maria ambazo pia ni fumbo ambalo tunaliita katika lugha ya kiteolojia kuwa ni dogma. Leo tunasherehekea moja kati ya dogma kubwa ya mama yetu Bikira Maria. Dogma ni Fundisho la imani rasmi ambalo linatolewa na kanisa linalowahitaji na kuwataka waamini wote kulipokea, kulishika na kulitangaza fumbo hilo. Kwa leo tunaposherehekea fumbo hili la Bikira Maria kupalizwa mbinguni, ni fundisho la imani hili ambalo ni la msingi kweli katika maisha yetu. Na yapo mafundisho kadhaa, mafundisho ya imani. La kwanza lilikuwa ni lile la Bikira Maria mama wa Mungu, au kwa lugha ya Kigiriki walikuwa wanaita Theotokos. Theo manake Mungu, Tokos manake mwana, mwana wa huyo Mungu, manake Maria mama wa Mungu. Hili ni fundisho ambalo lilitolewa na Baba Mtakatifu Celestino wa kwanza katika mwaka 431 na katika mtaguso wa Efeso. Alilitoa hilo kwa sababu tayari kulikuwa kuna mahangaiko au malumbano yaliyokuwa yanakinzana na mafundisho sahihi ya kanisa, yakidai na kuleta uzushi kuwa Bikira Maria ni mama wa mtu aliyekuwa anaitwa Kristo na wala sio wa Mungu. Jambo hilo liliwafanya mababa wa imani kuketi na kukaa kwa pamoja kulichambua fundisho hili la imani na kuliwekea mkazo mzuri katika maisha yetu. Ndipo ambapo mwaka 431 chini ya Baba Mtakatifu Celestino wa kwanza, basi kanisa lilikaa na likatoa fundisho la imani kuwa Bikira Maria ni mama wa Mungu, na sherehe yake tunaisherehekea kila tarehe 1 ya mwezi wa Januari. Fundisho la pili ni Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, yani Immaculate Conception. Hili nayo ni dogma ya pili ambayo inamtaja mama Bikira Maria. Nitaziongelea dogma nne muhimu ambazo zinamtaja mama yetu Bikira Maria. Dogma hii ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili ilitangazwa rasmi tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 1854 na Papa Pio wa 9. Yeye kupitia katika hati yake ya kitume inaitwa Ineffabilis Deus, yani Mungu asiyejulikana, alitangaza wazi kuwa Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili, kwa sababu vinginevyo kama asingekingiwa ingekuwa ni bure kumzaa Kristu. Kristu angezaliwa akiwa na dhambi na Mungu hakuwa na dhambi. Kwa hiyo wakati wa kutungwa kwake mimba mama yetu Bikira Maria kutoka kwa wazazi wake, wazazi manake Yoakimu na Ana, mama Bikira Maria alizaliwa pale pasipokuwa na dhambi ya asili. Urithi wa dhambi ya asili ulitolewa kwake, na hivyo alitungwa pasipokuwa na dhambi ya asili, na huu ndio ulikuwa mpango wake Mungu. Na kwa sababu hiyo Kristo pia akazaliwa pasipo dhambi ya asili, kwa sababu aliandaliwa ili aje atukomboe. Isingekuwa rahisi kwa dhambi ilivyo kubwa hivyo, mwenye dhambi amkomboe mwenye dhambi mwingine. Kwa hiyo ni dogma ya pili ya msingi katika imani yetu na tunaiungama. Dogma ya tatu ni ile ya Bikira Maria ni bikira daima. Yeye kabla ya kuzaa alikuwa bikira, wakati wa kuzaa alikuwa ni bikira, na baada ya kuzaa alibaki bado bikira. Hili ni fundisho pia la imani ambalo tunaalikwa sisi wote kulipokea na kuliishi katika maisha yetu. Na hili fundisho lilitolewa mwaka 518 baada ya Kristo na Papa katika mtaguso mkuu wa tano wa Konstantinople, na baadaye Papa Baba Mtakatifu Martini wa kwanza aliendelea kukazia fundisho hilo la kuwa Bikira Maria ni bikira na daima, na hata mtaguso wa Laterano wa mwaka 649 uliendelea kusisitiza juu ya fundisho la msingi kuwa Bikira Maria Ni bikira na daima, kabla, wakati na baada ya kumzaa Kristo, bado yeye alibaki kuwa bikira vile vile. Haya ni mafundisho ya msingi matatu makubwa ambayo tunapaswa kuyaishi, na la mwisho ni ile ambalo leo sisi ndio tunasherehekea, yaani Bikira Maria mpalizwa mbinguni, ambalo linaitwa Assumption au Waitaliano wanaita Assunta. Yaani Bikira Maria mwisho wa maisha yake hapa duniani alipalizwa mbinguni mwili na roho yake katika utukufu wa milele. Na hili ni fundisho la kusadikika, kwa sababu mwanamke mwema hivi, mzuri namna hii, ambao hata Injili ya leo imesifia juu ya habari ya tumbo na matiti yake na namna jinsi alivyokuja pasipo dhambi ya asili, isingefaa aonekane akiteseka au akitaabika kama wanadamu wengine wowote. Ndiyo maana kifo chetu, kifo ni matokeo ya dhambi, na udongo unatufaidi sisi kwa sababu ya dhambi hizo ambazo tumezitenda. Huyu ambaye hakuwa na dhambi na ameishi bila dhambi hastahili kupokea adhabu ya watu wenye dhambi. Mwanaye pekee alistahili kupata kifo kwa sababu ya ukombozi wa kwetu sisi wanadamu, na ndio maana alikufa na akafufuka. Kwa hiyo huyu mama kazi yake kubwa ilikuwa ni kumleta huyu atakayetukomboa sisi, na kwa sababu hiyo mwili wake kuoza kaburini ni matokeo ya dhambi za zetu tunazozitenda na dhambi ya asili ambayo tumekuwa nayo. Tunatambua wazi kuwa dhambi ya asili inaondolewa kwa namna ya pekee sana kwa sakramenti ya ubatizo, lakini inaacha makovu, mahangaiko, mausumbufu mbalimbali ambayo hayo ndio tunasafiri nayo mpaka tunaenda nayo kaburini. Bikira Maria hakupitia haya yote na hakuwa sehemu ya sababu ya mwili wake kuoza kaburini. Kwa hiyo alipalizwa mbinguni mwili na roho yake, na anafurahi kuumeni kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Katika mafundisho haya yote tunajifunza thamani, upendo, nguvu na ujasiri wa kumkumbatia mama yetu Bikira Maria katika maisha yetu. Ni mama wa faraja. Ukisoma litania ya Bikira Maria ina sifa nyingi. Zile litania moja baada ya nyingine ni sifa ya mama Bikira Maria. Ana sifa nyingi sana. Kikao cha hekima, afya ya wagonjwa, uwezo wa wakosefu na kadhalika. Sifa ni nyingi sana. Katika sifa hizi zote tunaona wazi kuwa alikuwa ni kiumbe wa pekee, kiumbe wa ajabu, kiumbe ambaye tumeletewa sisi hapa duniani ili tumuone. Bado pamoja na kuwa kuumeni kwake huko mbinguni, lakini bado ameendelea kutufuata katika maisha yetu, na ndio maana tunatambua wazi matukio makubwa kama yale ya Fatima yaliyotokea na kama yale ya Lourdes yaliyotokea huko Ufaransa, Fatima kule Ureno, Lourdes kule Ufaransa, na haya mengine ambayo yanaendelea kufanyiwa kazi ambayo yametokea huko Kibeho, Rwanda na kadhalika. Haya yote inaonyesha kuwa mama anaendelea kugusa maisha ya watu, anaendelea kuungana nasi na anaendelea kutuombea ili tuweze kufika huko. Lakini pia anatoka na ujumbe, anatoka na ushauri, anatoka na nguvu kuwa lazima tumuongokee Mungu ili tusiweze kuingia katika mahangaiko mbalimbali. Leo tunapofanya sherehe hii kubwa, hamu yetu iwe na sisi kufika mbinguni. Mwanadamu tulioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, furaha yetu ya pekee ni kufika mbinguni. Kule mbinguni ndiko ambako tutafurahi baada ya kwenda kumuona yule aliyetuumba sisi pasipo sisi kuwepo. Na hivi hii iwe hamu ya kila mmoja wetu, iwe ni hamu ya kusali na kumuomba Mwenyezi Mungu, na kwa kupitia mama yetu Bikira Maria, kwa maombezi ya mama Bikira Maria, na sisi tuutafute utakatifu na tuupate huo utakatifu wa maisha yetu tukingali hapa duniani, lakini zaidi sana kule mbinguni. Muombe mama yetu Bikira Maria atuombee kwa mwanaye, ili na sisi Kama taabu mbalimbali ambazo tunazipitia katika ulimwengu wa sasa zisitukatishe tamaa. Tuna mahangaiko mengi katika maisha yetu. Tunazibeba familia zetu zenye majeraha, tunabeba nchi yetu yenye uchungu, tunabeba koo zetu ambazo zimebeba mahangaiko makubwa, na hivi wakati mwingine inakuwa hata hatari ya kukata tamaa. Tumwendee yeye atuombee ili tushinde haya majaribu yote na tuimarike katika haki na kweli, ili tuweze kweli kuwa waaminifu na wahubiri watangazaji wa habari njema. Leo pia katika tukio hili la mkesha huu wa pekee, Mungu anatupatia tena zawadi nyingine kubwa ya kupata wanachama wapya ambao wanaahidi kufuata nyayo za mama yetu Bikira Maria kwa karibu zaidi, kwa njia ya sala, majitoleo mbalimbali na sadaka zao katika maisha yao. Tunamshukuru sisi Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu ninyi nyote ambao kweli mmeguswa na kuona kuwa ipo thamani kubwa katika mama huyu ambaye tunamsherehekea na tunampenda katika maisha yetu. Tunawaombea heri na baraka katika utume huu mzuri na wa pekee. Endeleeni kuwa waaminifu katika kusali, katika kuomba, na jitahidini mfikisheni mama kwa watu wote, ili aweze kuwa kweli faraja, awaguse watu na watu waweze kupata nguvu yake kubwa ya mguso huo na waweze kubadilika. Lakini jambo hilo mtalifanya tu kwa njia ya matendo yenu, ya maneno yenu ambayo yatawasaidia sana kuipeleka hiyo Injili. Injili ya kusomewa tu na kutangaziwa haina maana sana au inakosa mashiko yake, lakini Injili ambayo tunaiishi kwa matendo yetu ndio inayotupa nguvu. Kwa hiyo nawaombea safari njema ya imani, mkisafiri na kuomba siku zote, lakini pia mkitembea, kila hatua yenu mnayopiga ihesabiwe haki mnayofanya uinjilishaji katika utume huu. Tuzidi kusali na kuwaombea sisi ambao tayari tumekuwa wanachama, labda tutarudia ahadi zetu tulizoziweka, tuwe na sisi waaminifu, tujitahidi kujiweka chini ya ulinzi wake mama yetu Bikira Maria ambaye anatuombea wakati wote, tuweze kushinda magumu mbalimbali ya ulimwengu huu. Tuiweke nchi yetu pia katika maombezi ya mama huyu ili atusaidie kutoka katika changamoto ngumu za ajira, za kiuchumi, za kijamii mbalimbali ambazo zinatukabili, na tupate sura nzuri inayotuonyesha kesho yetu katika maisha yetu. Tuwaombee, tuiziombee familia zetu, na kwa namna ya pekee kama mlivyofuatilia na kuguswa na mkutano mkuu wa AMECEA, tusali na kuwaombea vijana ambao ni kanisa la leo, ambalo ni nguvu kazi ya leo, ili waweze kujitambua na washike nafasi za kutosha katika kanisa letu, walete mabadiliko makubwa, maana nguvu zao tunazihitaji pia katika kanisa letu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tusimame na tuikiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja,
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa
Bwana, utuonyeshe huruma yako.
Ujalie na wokovu wako.
E Bwana, sikiliza sauti yangu.
Na mlio wako usikie.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. E Bwana Yesu Kristo, Mwokozi wa wanadamu, kwa mkono wako wa kuume takatifuza skapulari hizi ambazo watumishi wako watazivaa kwa uchaji kwa sababu ya pendo lao kwako na kwa Bikira Maria wa Mlima Karmeli, ili kwa maombezi yake walindwe na uovu na mitego ya Shetani hadi kufa kwao. Naishi na kutawala pamoja na Baba na Roho Mtakatifu daima na milele.
Amina. Mheshimiwa Baba Askofu, hawa hapa mbele yako ni Wakristo ambao wanataka kupokelewa rasmi katika utume wa Fatima, ambao pia watavalishwa rasmi skapulari ya Mlima Karmeli na kuweza kushiriki mema yote ya kiroho yanayotendwa na watawa wa Karmeli.
Nina furaha kubwa kuona nia yenu hii ambayo ni njema sana. Je, kweli mnataka kupokelewa rasmi katika utume wa Fatima na kushika ibada ya kweli kwa Mama Bikira Maria na kuongeza mapendo ya kindugu kati yenu na kwa wanakanisa wenzenu na familia zenu?
Ndiyo, nataka.
Je, mnataka kuwa chini ya ulinzi na uongozi wa Mama Maria, mama wa Yesu, mkipenda na kumtii kama watoto wake kwa namna ya pekee na kulinda takatifu la Mungu na kupenda wokovu na majirani zenu?
Nataka kwa moyo wangu wote.
Je, mnataka kuongeza matendo yenu mema na kuwa mfano bora mbele ya Mungu na watu wote?
Ndiyo, nataka.
Mwaahidi kushika kanuni za utume wa Fatima, kuwatii viongozi wenu na viongozi wa kanisa?
Ndiyo, naahidi kwa moyo wangu wote.
Mpaka lini mtashika ahadi hizo?
Siku zote za maisha yangu.
Vema, wapenzi wangu katika Kristo, kwa sababu mnataka kumtumikia Mungu Bwana wetu Yesu Kristo na mama yake mtakatifu katika utume wa Fatima, na kwa kuwa mmeonyesha wazi nia yenu, nakubali kwa furaha kupokelewa katika chama cha utume wa Fatima, muweze kukamilisha nia njema mliyo nayo. Fanyeni bidii katika utakatifu wa mwenendo wenu, katika fadhila imara na ibada ya kweli.
Sala ya kiapo cha Mtume wa Fatima tunaendelea.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, kupitia kwa Mama Bikira Maria, Atujalie neema ya kufa vema ili tufike mbinguni kwenye furaha ya milele. Amina.
Sasa ni wakati wa Baba Askofu kuweza kuwavika sakulari. Mjitayarishe vizuri. Atasali mara moja alafu baadaye.
Wanangu wapendwa, pokeeni vazi hili lililobarikiwa. Mwombe Bikira Maria ili kwa mastahili yake mlivae bila doa wala dhambi, awalinde na mabaya yote na waongoze kwenye uzima wa milele.
Amina.
Baba la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, awabariki ninyi aliopenda kuwapokea katika utume wa Fatima na katika ushirika wa Bikira Maria wa Karmeli. Tunaomba akisagilie mbali kichwa cha nyoka wa kale, yaani Shetani, wakati wa kufa kwenu, na hatimaye awapatie taji ya uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Sasa ni wakati wa Mhashamu Baba Askofu kuweza kuinua.
Inafuatia ibada ya kujiweka wakfu pale kwenye mimi, kila mmoja atasema jina lake na kisha nitaendelea kama ilivyoandikwa. Mnaweza kuanza.
Yangu mimi ni wako kabisa. Mimi Martha mkosefu, mnyonge, leo mikononi mwako. E mama usiye na doa, narudia tena naadhimisha maagano yaliyofanywa kwa niaba yangu na wasimamizi wangu wakati wa ubatizo. Namtaka kabisa Shetani pamoja na kazi na fahari zake zote. Najitoa kabisa kwa Yesu na kumfuata kabisa kubeba msalaba wangu ili niweze kuwa mwaminifu kwake kuliko nilivyokuwa hapa awali. Namtafakari Yesu katika mateso yake, nikitambua kwamba hayo yote yametokea ili kuniokoa dhidi ya moto wa milele na kuniokoa kutoka utumwa kati wa Shetani. Ndipo akapata mateso hayo yasiyoelezeka. Ee Mama, najitolea kwa moyo wako usio na doa ulioteseka sana kwa ajili yangu chini ya msalaba. Natamani kuheshimu moyo wenye uchungu unaostahili upendo, heshima na shukrani za viumbe wote. Ee Mama mpendelevu na mpatanishi mpenzi wa Yesu, mimi mtumishi wako najitoa na kuweka wakfu mwili na roho yangu, mali yangu, karama zangu, muda wangu na hata thamani ya matendo yangu mema. Najiachilia mikononi mwako ili uwe na haki ya kunifanyiza utakavyo na yote yaliyo ndani yangu bila kuhatarisha kama jinsi inavyopendeza kwa ajili ya utukufu mkuu wa Mungu kwa sasa na milele. Amina.
Sasa tusimame tuimbe wimbo wa shukrani. Wimbo wa shukrani, bila shaka mmeshajiandaa vizuri. Karibuni.
Mifano ya maisha yenu iangaze hiki ambacho mmekipokea na kukiungama kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Nendeni mkaketi kwa amani na furaha kubwa.
Amina.
Sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakuomba upokee sadaka hii ya kutupatanisha nawe na kukusifu tunayokutolea katika maadhimisho ya sikukuu ya kupalizwa mbinguni Mama Mtakatifu wa Mungu. Sadaka hii ipatie maondoleo ya dhambi na itufanye tushukuru daima kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu.
Kushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa maana leo Bikira Maria mama wa Mungu amepalizwa mbinguni. Yeye aliye mwanzo wa mfano wa kanisa lako litakalokamilika. Yeye pia ni kielelezo cha faraja kwa taifa linalosafiri kwa matumaini ya uhakika. Kwa haki kabisa hukutaka aonje uharibifu wa kaburi. Yeye ambaye kwa namna ya ajabu alimzaa mwana wa aliye asili ya uzima wa vitu vyote. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. Ee Bwana Mungu wetu, tukiwa tumeshiriki meza ya mbinguni, tunaomba rehema yako ili sisi tunaoadhimisha kupalizwa mbinguni mama wa Mungu tuokolewe na maovu yote yanayotukabili kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mama Maria. Haya, tukae kidogo tusikie matangazo, maelekezo kutoka viongozi wa Utume wa Fatima Jimbo. Karibu mwenyekiti.
Hongereni sana kwa ajili ya maadhimisho haya makubwa ambayo tumekwisha kuyafanya. Tunaamini kabisa Mama Bikira Maria huku anatuona na anafurahi pamoja na sisi. Tumpigie Mungu makofi. Maneno machache tulionayo ni shukurani. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya matendo yake makuu ambayo ametujalia na hatimaye tumeweza kufikia siku hii ya leo ambayo kwa namna moja au nyingine tulikuwa tunaisubiri kwa hamu kubwa sana.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Baba Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dodoma na msimamizi wa kitume wa Jimbo la Kondoa, kwa Baba Kibozi kwa ajili ya kuwa nasi hapa. Jamani, tumshukuru Mungu, tumpigie sana Mungu makofi. Baba, tunakushukuru sana sana sana. Tunakukaribisha tena katika shughuli zetu hizi za utume wa Fatima, muda mwingine ambapo tunaamini kabisa tutakuwa tunakuhitaji. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yetu mlezi, Baba Gideon, kwa ajili ya watawa wote ambao wako hapa, wa kike na wa kiume, tunaomba wasimame watupungie mikono. Pia tumshukuru Mungu kwa ajili yao kwa kupiga vigelegele na makofi mengi. Tunawashukuru sana wanautume kwa majitoleo yenu ya hali na mali kwa ajili ya novena ambayo tulikuwa tunasali ili kuweza kufanikisha shughuli yetu hii ya leo. Tunawashukuru sana kwa ajili ya hayo yote. Baba Askofu, mbele yako ni wanautume wa utume wa Fatima kutoka jimbo zima, kutoka kwenye parokia karibu zote za Jimbo Kuu la Dodoma. Tunaomba tupunge mikono kwa wingi na kwa furaha na bashasha kwa Baba Askofu kuonyesha kwamba sisi wanautume tupo, hawavumi lakini wapo. Tunawashukuru sana vyama vingine vya kitume kutoka katika jimbo letu hili la Dodoma. Tuliwaalika wote na kwa uwakilishi tunawaona hapa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Tunaomba tukisema hivi tunapunga mikono. Mtakatifu Ana, Rita wa Kashia, Charismatic, Utoto Mtakatifu, tunaona tunao wengi kabisa hapa. Utoto Mtakatifu. Basi tunashukuru sana vyama vyote vya kitume ambao tumeweza kufika hapa leo. Tunatambua uwepo wa wawezeshaji wetu wa usiku huu wa leo. Tutakuwa na katekesi ambapo tumewaalika wenzetu wanautume wa Fatima kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Kaka Juvenalis Ngowi na timu yako, tunaomba usimame. Tunajua uko hapa pamoja na sisi. Basi huyu ni mmoja katika wawezeshaji watakaotuwezesha leo. Pia tunashukuru sana na kutambua uwepo wa kwaya yetu ya Mtakatifu Gregory Mkuu kutoka katika parokia ya Yohane Mtume Kikuyu. Tunawashukuru sana wana Maria wenzetu kwa ajili ya utume wenu na kwa ajili ya uinjilishaji ambao mnaufanya. Tumshukuru Mungu kwa ajili yao. Kwa maneno haya machache, labda kwa heshima, tunaomba Baba Mlezi upokee zawadi yetu ya utume kwa Baba Askofu ambayo tunamshukuru sana kwa yeye kuwa pamoja na sisi hapa jioni ya leo. Kwa niaba ya utume tunaomba utusaidie kuiwasilisha. Mwisho, tuna vifaa kwa ajili ya watoto wetu wale wa Msalato. Tulikuwa tumeenda pale na kuuliza walezi, wakatupa orodha ya vitu ambavyo wangependa katika sherehe hii ya mama na sisi tushiriki baraka za wale watoto wetu pale. Tungeomba baba aweze kuvibariki, viko pale nyuma. Walitupa taarifa ya kuhitaji mchele, maharage, kuna ndoo na vitu vingine, lakini pia kwa ajili ya mapenzi hayo hayo mema kwa watoto kuna dagaa zimeletwa hapo madebe mawili, kuna alizeti na vitu vingine. Kwa hiyo tunaomba baba utusaidie kuvibariki. Kesho baada ya misa tutapeleka.
Kule kwa watoto wetu Msalato. Tunashukuru sana mabradha ambao mko hapa, tumekuwa tukishirikiana nao na tunaendelea kushirikiana nao katika hilo jukumu ambalo Baba ulitupa. Tunapenda pia kutambua uwepo wa vyombo vyetu vya habari vya kanisa. Tunawashukuru sana wachukua matukio haya kwa sababu yanasaidia kuinjilisha. Leo tuna Radio Maria, tuna Johari, tuna Juve Media na kama kuna wengine ambao wamekuwa pamoja nasi. Tunawashukuru wote kwa ajili ya majitoleo yenu. Asante sana. Sisi wana Maria tunakutanika hapa kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi. Kwa hiyo karibuni sana, siku nyingine mjisikie huru kuwa pamoja na sisi kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi, mara nyingi tuko hapa. Asante.
Mama wa wote, Mama Maria. Viva Maria, viva! Viva! Viva Maria, viva! Viva! Asante sana, nimefurahi sana kuona nyote mkiwa hapa. Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha Baba Askofu kwa neno fupi, kisha baadaye atatoa baraka ya mwisho. Baada ya hapo tutabaki kwa ajili ya ratiba inayoendelea, tutatangaza baadaye kipi kinafuatia baada ya hapa. Baba, karibu.
Utume wa Fatima, watawa wote mliopo hapa wa kike na wa kiume, wanautume wa Fatima wote kuanzia viongozi na sisi wengine wote tunaotoka sehemu mbalimbali za jimbo letu kuu la Dodoma, mabradha ambao mmefika, ambao mnashirikiana kwa karibu katika uinjilishaji pamoja na wanautume wa Fatima katika kituo chetu kile cha Msalato na vyama vya kitume ambavyo mmepewa mwaliko na mkapokea wakuja kushiriki katika tukio hili zuri na la pekee la ndugu zetu na wengine wote ambao tumejumuika hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria, mama wa wote, mama wa wote, Mama Maria. Niwapongezeni sana katika siku hii ya leo muhimu na adimu kwenu na kwetu sisi sote tunapofanya hii sherehe kubwa ya mama yetu Bikira Maria. Hongereni. Lakini pia niwapongeze zaidi wale wanachama wote wapya ambao wameamua kufuata nyayo za Bikira Maria wa Mlima Karmeli pamoja na kuwa wanachama wa kudumu sasa katika utume huu wa Fatima ambao leo tumewapokeeni. Hongereni nanyi sana. Niwapongeze wanachama wote kwa umoja, mshikamano na upendo wenu mkuu mnaoufanya kila Jumamosi hiyo ya kwanza ya mwezi ya kukutana hapa, kusalimiana, kupeana mikakati, kusali kwa pamoja na kutiana moyo. Inafaa sana na hongereni pia kwa hilo. Kama jimbo mnatambua wazi kuwa tunaendelea kuhimiza na kusisitiza jinsi ambavyo tunapenda kuwa waamini wetu wote wakajiunga na vyama vya kitume. Lakini kwa kweli tunatanguliza kwanza wapewe semina ya kutosha, wafahamu ni nini na hicho chama cha kitume anapokiingia aingie akiwa na ufahamu kamili na awe mwaminifu au awe mwanachama wa kudumu wa chama hicho. Tumeshuhudia baadhi ya waamini wengine wakiwa wanahamahama kama ile jamii ya watu wanaohamahama kutafuta malisho ya mifugo. Leo ameingia Rita katoka, kaingia Legio katoka, kaingia Moyo Mtakatifu wa Yesu katoka, kaingia Charismatic katoka, kaingia Wa Francisco wa Sekulari katoka. Sasa yani ni hana makao. Kwa kweli hii inaonyesha wazi kuwa au hakupata semina nzuri ambayo imemsaidia adumu katika utume, au imani yake na yenyewe ni tepetevu, na ndio maana hatulii sehemu moja. Mimi niombe wazi kabisa kuwa katika jitihada kubwa tunayoifanya ya kutanua utume wetu katika parokia za pembezoni na za ndani ya hapa hapa mjini hapa, lakini tuhakikishe kwanza swala la malezi au mafundisho au hizi semina zinazingatiwa sana. Tusiwakimbize watu kwa lengo la kuwa na watu wengi ambao baadaye hatutajumuika nao kwa pamoja. Ni bora tukawa na watano wazuri kuliko 100 wabaya wasiokuja katika utume. Kwa hiyo niwaombe na niwahimize sana ninyi ambao leo tumewapokea, kuweni mfano mzuri na wa kuigwa kwa wengine wote. Fikeni hapa na msali pamoja na wenzenu. Njooni muone ni nini kinafanyika hapa na mshirikiane vizuri na wenzenu. Kwa hiyo ninawasisitiza sana hilo kuwa semina, makutano, mipango na mipango inayopangwa ipangike mipango ambayo tuna uwezo wa kuitekeleza na tuitekeleze kwa maneno yetu, lakini zaidi na kwa matendo yetu. Wiki chache zilizopita tulikuwa katika mkutano wa AMECEA kule Nairobi, na katika mkutano huo jambo lililosisitizwa zaidi au agenda nzito iliyobeba mkutano huo yalikuwa ni habari ya vijana. Na naona hapa vijana wengi sana, na tunaambiwa wazi kuwa vijana wingi wenu kwanza mimi unanipa matumaini kuwa kweli kile tulichokipata kule na tulichoambiwa ni sahihi. Kwa vijana wamekataa kuitwa kanisa la kesho. Wamesema hivi kwa nyumbani wanaitwa vijana, nyie ni watu katika familia. Anasema hivi kwa nyie ni taifa la kesho. Katika taifa wanaita taifa la kesho. Anasema hivi kwa na kanisani tumeshaondoa matumaini katika familia zetu, wametutoa, yani hawatuamini, hawatuthamini na hawatujali. Taifa limeshatutoa, halituamini, halituthamini na halitujali. Pamoja na elimu na nini, hatuna kazi, na hata tukienda kujitolea wanasema hivi kwa nyie hamfai. Kwa hiyo tumepuuzwa katika familia zetu na wazazi wetu, tumepuuzwa katika nchi yetu na viongozi wetu. Sasa tumaini letu ni moja tu, huyu aliyetuumba ndio tunayomkimbilia. Yaani vijana wanataka kumkimbilia Mungu wao. Na huyu Mungu wanakutana naye kanisani, kanisani hapa. Sasa wanasema hivi kuwa wakati mwingine wakija huku sasa wasifukuzwe, waruhusiwe. Na ndio maana leo nimefurahi kuona kuwa kwaya hii ambayo ina vijana wengi imeimba vizuri sana, muipongeze. Kweli. Sasa mimi mtu akiniambia hivi kuwa vijana ni kanisa la leo, naelewa. Akiniambia hivyo naelewa. Kama umesali misa hii alafu unaambia vijana ni kanisa la leo, usipoelewa wewe huwezi kuelewa. Mimi naelewa. Kwa hiyo sasa mimi kwa kusema hivi nataka tutumie nguvu ya vijana katika utume wetu, katika kanisa letu, katika matukio mbalimbali, kuhakikisha kuwa nguvu hii na rasilimali hii kubwa ambayo Mungu ametupatia, tusisubiri ikachoka afu ndio tuanze kuitumia. Tuwaingize katika mambo mbalimbali ya utekelezaji wa mambo mazito na ya msingi. Wao wanaelewa, hata ulimwengu wanauelewa vizuri kuliko sisi wengine wakubwa wakubwa. Hao wanaelewa nini maana ya AI, hawa vijana hawa wanaelewa. Lakini ukiniambia mimi AI nitaanza kubabaika kidogo. Lakini hao wanaelewa, hawa wanaweza kukupatia majibu ya haraka sana mazuri. Ngaji muitumie vizuri wapendwa. AI ina mambo yake. Muitumie vizuri katika kuinjilisha. Mumfikishe Mungu kwa kutumia AI vizuri. Sio kufanya yale mambo mengine yale. Kwa hiyo sasa naomba sana tujitahidi kutumia nguvu hii ya vijana.
Tutaandaa programu nyingine nzuri juu ya malezi ya vijana, kwa sababu hiyo tunadaiwa. Yaani tunadaiwa kuwa kila jumuiya italeta ripoti jinsi. Kwanza tunaanza na kila familia. Nyie vijana ambao wapo katika familia yenu mmewasaidiaje? Jumuiya ambayo mpo katika familia yenu vijana wanakwendaje? Sijui kanda, parokia, mpaka jimbo, mpaka tutafikia katika hali ya kitaifa na baadaye ya MESEA kwa ujumla tutakapokutana katika mkutano mwingine. Lakini tunataka tumalize shida kubwa. Hatuwezi kumaliza zote, lakini kupunguza kwa kiasi kikubwa malalamiko ya vijana katika jamii yetu. Sasa ni lazima ili tuingie katika huo mchakato mzuri, lazima tukubali kujenga utamaduni wa kusikilizana. Ninyi vijana mtusikilize sisi wakubwa wenu, mtusikilize sana. Lakini na sisi tulio wakubwa tuwasikilize vijana. Sio vyote wanavyoongea vijana ni vya hovyo. Hivi hii ni lazima tukubaliane. Sio vyote wanavyoviongea ni vya hovyo, kwa hiyo ni watu wa kuwapuuza. Lakini pia sio vyote wanavyoviongea na vyenyewe ni vizuri vya kubeba tu na kwenda navyo. Kwa hiyo tukisikilizana tutapatana vizuri. Kwa naomba sana hata ninyi wana utume wa Fatima tujaribu kuchukua hiyo hazina tuliyopewa na Mwenyezi Mungu kubwa ya vijana na tuitumie vizuri katika maisha yetu. Tuitumie vizuri sana katika kuboresha utume wetu katika kanisa. Kwa hiyo vijana tuwatumie, tusiwaogope. Kama unajua wengine tunawaogopa kwa sababu wanajua sana mitandao ya kisasa hii. Ukamwambia jambo fulani kishaingia kafanya mambo yake, katoa jibu, kafanya hivyo, sasa huwa watatupeleka kubaya. Tusiwaogope, ila tuwe nao jirani na tuwasaidie katika yale ambayo tunaona kuwa wanakimbia mno kuliko hata AI. Tunawarudisha nyuma kidogo, lakini pia mengine watatusaidia na sisi kupiga hatua, maana hatua zetu zinakuwa nzito mno. Nzito mno. Unamwambia mtu fanya jambo fulani linachelewa, ukimpa kijana anakupa majibu ya haraka. Sasa kwani tupoteze muda? Kwa hiyo tuwatumie. Tunapowatumia tunawasaidia na wenyewe hiki kilio cha kuwa wamepuuzwa na jamii na kanisa pia kitapungua. Kama kweli sauti yao inasema hivi kuwa kimbilio letu lililobaki ni Mungu tu, wakutane na Mungu na kwako wewe. Wamuone Mungu ambaye anawasikiliza, Mungu anayewapenda, Mungu anayewajali, Mungu ambaye anawarekebisha katika maisha yao ili wakakaa vizuri na amani. Kwa hili nilikuwa naomba pia niwaachieni. Lakini pia niwakumbushe jambo ambalo nakumbusha kila mwaka, tujitahidi sana kutanua utume wetu pembeni ya hapa kati hapa. Tujitahidi sana juu ya hilo. Tumefanikiwa kidogo haya maeneo sijui labda kwa sababu mlezi anatoka huko huko hemba hemba huko. Huko walau tumefanikiwa kiasi fulani. Lakini sehemu zingine ukienda kuuliza utume wa Fatima hakuna kitu. Anasema hivi kwa hata kusikia hatujawahi kusikia kama kuna chama kama hicho. Utume huo. Kwa hiyo niombe tuthubutu, tutoke, tufanye sadaka, tuwafikie wenzetu. Na najua kuwa mmepata uongozi mpya sasa hivi, basi tujitahidi uongozi mpya na wenyewe ukimbie kimbie hivyo hivyo kutokana na ulimwengu wenyewe unavyokimbia, na sisi tukimbie, tuhakikishe kuwa tunawajengea uwezo mzuri na tunabadilisha katika maana iliyo chanya, yani kuwapa watu elimu nzuri ya imani yao kwanza, wakatambua na wakabadilika katika maisha ya kawaida. Mimi baada ya kusema haya niwatakieni nyinyi nyote sherehe njema kabisa hizi, na niwapongeze zaidi kwa kuamua kuwepo hapa katika usiku huu mtukufu na safi kabisa kwenu, ili muweze kusali, kutafakari na kujifunza habari za mama. Tumsifu Yesu Kristo. Ambapo kesho tutakuwa tuna sherehe na mabradha wanaweka nadhiri za kwanza kule. Sasa misa inawahi kuanza kule, kutoka hapa kwenda kule karibu masaa 4 hivi. Sasa misa inaanza saa 2, unajua mimi nitaondoka saa ngapi sasa hapa?
Kwa hiyo naomba mniruhusu, kwa kweli hata hivi nilitafuta tu akaka nafasi kwa kuchomeka chomeka ili nisali pamoja nanyi, lakini ilibidi nilale kule huko Kondoa ili nipunguze safari. Kwa hiyo ninapoondoka siwakimbii, nawapenda na ninyi ni nawapenda mno. Asante sana. Asanteni sana. Kwa hiyo naomba wote mbaki, muendelee kufaidi hizi neema na baraka ambazo Mungu ameamua kuziachilia juu yenu. Nasikilizeni vizuri kabisa hiyo semina ambayo inatolewa, msikilize vizuri, ulizeni maswali, usiondoke na dukuduku hapa. Uliza maswali, maswali mengine yakishindwa kujibiwa mwenyewe mnitunzie mimi, nitakuja Jumamosi siku moja hapa niyajibu ya maswali mengine. Nawapenda na asanteni sana. Tusimame kwa baraka. Natoa baraka kuu. Kwa hiyo mtainamisha vichwa. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Mungu aliyependa kwa wema wake mkuu kuwakomboa wanadamu kwa kuzaliwa kwake mwanae na Bikira Maria mtakatifu, apende kuwastawisha kwa baraka yake. Mjaliwe kutambua daima na popote ulinzi wake yeye ambaye kwa kupitia kwake amestahili kumpokea Muumba wa uzima. Ninyi mliokusanyika leo kwa moyo wa ibada, mjaliwe kurudi mkiwa na mapaji ya furaha za kiroho na tuzo za mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Nimesahau kuwashukuru kwa ajili ya matoleo yote ambayo mnaendelea kuyafanya na mkiendelea kukifuatilia kile kituo chetu cha watoto kule Msalato. Asanteni sana kwa jitihada yenu nzuri na kubwa na ya kupendeza ambayo ukweli mmekuwa ni sehemu ya kuleta uhai mpya katika kituo kile. Endeleeni basi kwa majitoleo yenu kuhakikisha kuwa mnaendelea kukutana na watoto kwa karibu zaidi na kuwasaidia pale ambapo wanakuwa na mahitaji. Ninawashukuru kwa kina kwa sababu mara nyingi nimesikia kuwa mmefika na mmeuliza wana shida gani na mmejitahidi kwa uwezo wenu kutatua. Basi niwaombe wote tushirikiane kila tunaposikia jambo hilo na tuweze kusaidiana. Asanteni sana kwa upendo, wema na ukarimu wenu. Mungu awabariki sana.
Sasa ni wakati wa Askofu.